Rawahu al-Imam Abu Daud fi sunani wa rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad min hadith man Abi Umama al-Bahili. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, man shafa'a li akhihi shafa'atan, yule ambaye atamtetea na kusimama na ndugu yake Muislamu katika masala fulani, akamtetea na akamsaidia. Man shafa'a li akhihi shafa'atan thumma uhdiya lahu hadiyatan alaiha, halafu baada ya kufanya kazi hiyo akaja akaletewa hadia, zawadi. Faqabilaha, akaikubali zawadi hiyo. Faqad ata baban adhiman min abwabir riba, basi ajue ameingilia mlango mkubwa kabisa miongoni mwa mlango ya riba, miongoni mwa milango ya riba. Kwa hivyo huo ni mlango mkubwa adhim, mlango wa riba. Mambo hayo kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam ni njia ya nini? Njia ya riba. Usifanye mambo hayo. Usikubali kabisa. Wacha kuitisha, kwa sababu kuna mambo mawili mbaya zaidi ni kuitisha. Mwingine atakwambia mimi nitakusaidia, lakini ujue changu ni hichi. Akwambia kabisa tusikizane kabisa, utatoa nikufanyie ama utoe. Mtu ankufuata akwambia bwana sikiza bwana, mimi nafanya kazi ya matatu, matatu yangu imeshikwa, na wewe bwana wajua mambo haya ya kwenda kufanya mambo ya kuelewana na wale jamaa, mimi sijui kwenda kuelewana nao, nenda ukanisaidie bwana. Pale pale akwambia zangu ni kadhaa, nifungie changu kabisa, basi matatu yako wewe leo saa 6 utakuwa ishafika nyumbani. Ukifanya mambo hayo unafanya mambo ya riba, tena mlango adhim. Mtume alayhi salatu wasalam anasema hiyo ni kwa kuitisha. Sasa ya pili ni zawadi. Zawadi ni kwamba mtu amekuja kuzawadia, yeye mwenyewe amefurahi kwamba umemsaidia na umemtatulia mambo yake, akakuletea zawadi. Akaenda akasafiri kule alikosafiri, pengine umemsaidia kutoa pasipoti, akaenda zake umra. Akija hivi anakuja na tende za ajwa, anakuletea tende, bwana. Bwana hii tende bwana mimi nakuletea wewe unisaidie na ile pasipoti. Unajua kama si ile pasipoti mimi singesafiri. Sasa hizi tende zako na maji ya Zamzam ndio haya, mwambie shukran, sichukui bwana. Kwa nini uchukui? Msomee maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, kisha umuongezee na aya ya Mwenyezi Mungu inayosema man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha. Na hadithi nyingine zingine hizo za Mtume, man istata'a an yanfa'a akhahu falyaf'al, na hadithi zote za Mtume alayhi salatu wasalam. Almuhim ni Waislamu wawe na tahadhari kubwa kwamba mambo haya ni mambo mazito. Kwa hivyo tunaposaidiana, tukisaidiana sisi Waislamu wenyewe kwa wenyewe, tusitaraji kwamba yule uliyemsaidia aje kufanya nini, aje kunufaisha.